Katika hadithi iliyopokelewa na Imam Muslim, Mtume anasema man daa ila huda kana lahu min ajri mithlu ujuri man tabaahu, yoyote atalingania kwenye uongofu atapata malipo sawasawa na malipo ya ule aliyemfata katika uongofu ule. Umemlingania mtu, kisha yule mtu umemlingania katika mambo mazuri ya kheri, akayafanya mambo yale uliyomlingania, au akayakubali na akayatekeleza, basi yule mtu vile anavyofanya, kama akipata 50 na wewe una 50, akipata 100 na wewe una 100. Hii yote ni kuonyesha fadhila za dawa, na tunatakiwa tujue kwamba dawa ina fadhila kubwa sana Muislamu. Endapo utafanya kazi ya dawa, utakuwa na malipo makubwa, hata watu wakuone dhalili. Kwa sababu siku hizi kuna fikra kwamba mtu yote anayefanya dawa akakosa kazi ya kufanya, kakosa kazi ya kufanya, lakini anashindwa kuelewa kwamba yule anayelingania ndio chanzo cha yeye kusababisha mpaka adhabu ya Mwenyezi Mungu ishishushwe, kwa sababu akikosekana mtu yoyote kuweza kumkataza mtu anayefanya maasi, hapo taimu yoyote adhabu Mungu ataishusha. Kwa hiyo kazi ya dawa ni kazi ya mitume na ni kazi nzito sana, na ni kazi ambayo ina kheri kubwa sana kwa Muislamu.